Inayojulikana zaidi kwa jina la Carabao nchini England inatarajiwa kutimka tena usiku wa leo. Kwa mashabiki wengi wanaofuatilia soka la England, hili sio kombe pendwa sana zaidi ya ligi kuu nchini humo. Kwa maneno mengine, unaweza kusema ligi kuu ya England, yani EPL, ndio inafuatiliwa kwa karibu zaidi na wanazi wa soka kutoka Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa Watanzania, huu ni usiku wa aina yake, kwani mwenzao Mbwana Ally Samatta anatarajiwa kuvaa ama kutinga uzi wa Aston Villa kwa mara ya kwanza tangu akamilishe taratibu za kuhamia klabuni hapo. Samatta anatarajiwa kupangwa katika mechi ya Aston Villa itakayojitupa uwanjani kupambana na Leicester City katika dimba la Villa Park. Huu ni mtanange wa kukata na shoka wa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe hilo. Na katika mchezo wa awali uliopigwa King Power Stadium nyumbani kwa Leicester City, timu zote mbili zilitoshana nguvu kwa kutoka sare ya kufungana goli 1-1, magoli yaliyofungwa na Frederick Gilbert kwa upande wa Aston Villa na lile la Leicester City lilifungwa na Kelechi Iheanacho dakika ya 74 ya kipute hicho. Kwa mantiki hiyo, ikiwa Villa watapata sare ya bila kufungana, yani 0-0, basi itasonga mbele kwa goli la ugenini. Japo ili kuhakikisha nafasi ya kusonga mbele, Mbwana Ally Samatta pamoja na wenzake wa Aston Villa wanapaswa kuingia Villa Park wakiwa na akili moja tu ya kuwasambaratisha mboya hao kwa ushindi wa aina yoyote ile. Samatta ameonekana kwenye mazoezi ya Aston Villa wiki hii, na hii ni dalili tosha kuwa mwalimu Dean Smith anamweka katika mipango yake ya kumtumia mshambuliaji huyo wa Kitanzania. Akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari, kocha huyo alinukuliwa akisema, tuna kikosi chenye wachezaji imara, ingawa tunaendelea kuwakosa wachezaji wetu waliopata majeraha ya muda mrefu. Samatta amefanya mazoezi wiki hii na yuko tayari kuanza, akahitimisha. Aston Villa imecheza kwa muda mrefu bila mshambuliaji, ikimtumia zaidi Jack Grealish ili kupata matokeo. Hivyo ujio wa Samatta Villa Park unaweza kuwa katika wakati sahihi, na ikiwa atahamishia makali yake ya kutikisa nyavu kwa guu lake la kulia na vichwa vya mkizi kama alivyovidhihirisha akiwa TP Mazembe na Genk, basi Mtanzania huyu anaweza kuwa tegemeo kubwa pale Villa Park. Hata hivyo, mshambuliaji kipenzi cha mashabiki Ken Davis aliyekuwa nje ya uwanja kwa maumivu ya misuli ameanza mazoezi wiki hii taratibu kuimarisha utimamu wake, yani fitness. Nyota huyo anatarajiwa kuleta upinzani wa kutosha kwa Mtanzania Mbwana Samatta ndani ya kikosi, jambo ambalo ni heri kwa watu wa Villa Park, hasa ikiweka maana kuwa vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Kocha Smith akiwa kama kunguru atakuwa na furaha ya kutosha vita vya Mbwana Samatta na Davis, kwani hiyo ni fursa kwake kuchagua mtu atakayeonyesha makali zaidi ya mwenzake. Mshindi wa mchezo wa leo atapata nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali itakayopigwa kwenye uwanja wa London, uwanja bora zaidi nchini England unaotumiwa hasa kwenye michezo mikubwa na timu yao ya taifa. Je, huu ni mwanzo wa Mbwana Samatta kufungua akaunti ya mabao England? Ni jambo la kuvuta subira na kusubiri. Mimi ni Tagato James Tagato, hii ni Daily News Digital.